Niaje niaje, the Kenyan Parliament ilikuwa ina discuss story ya marriage bill, ambapo kulikuwa na kastori fulani kalikuwa kaleta shida kidogo. Hii story ya polygamy. Should a guy ask for consent from his wife, or should he just be able to just kuleta tu, mtu ile anajisikia anamleta tu, anaambia bibi wa kwanza, "This is me to your second wife"? Mahaslaz wamekaa hivi wana discuss hii story ya, what are the advantages of polygamy and what are the disadvantages of polygamy. So, you want to find out what Mahaslaz think, please join us. Thank you.
Big tune from none other than Washington.
Haya, Mahaslaz hapa hivi, Bwana.Morioz.
Nungari?
My king.
Mwidadi,
Haya. Kenyan MPs walipitisha hii marriage law that allows polygamy. So, swali yangu tu nyie wote hapa hivi, naangalia katibu wa mwisho. In this day and age, should we be talking about polygamy in Africa or in this, wherever?
Mimi I think mi ndio kwa one of those MPs that pushed for it.
Yeah.
I'm just gonna be honest.
Niko naye hapo hivyo. Niko naye hapo hivyo.
I would have been one of those MPs that pushed for it.
Aha.
Okay? Lakini mi ningepush ya hakuna haja ya consent because I'm the man.
Yes. Oh yeah.
Mi nikiangalia polygamy tu ni vile tu tutaangalia benefit ambayo inaleta kwa society. Mi issue yangu ni how ina affect society, positive ama negative. So wewe ukisupport, wewe Bwana.Morio na Mike hapa, hebu nielezeni kwa nini mnaisupport. Usiniambie tu ni poa.
Yeah.
Ratio ya men to women in Kenya hawezi amini.
Aha.
It's like 1 to 8.
Kwa hivyo break it down, break it down.
Kwa hivyo
Ambia watu bado.
Kuna wademu watakosa wanaume.
exactly.
Ah, okay. Sasa hii.
Mi naisupport hivi.
Aha.
Most rich people in African society tayari wanakuanga na mipango ya kando.
Aha. Aha.
Most of them, it's hard to find a guy who's rich, a guy who ambaye hana bibi wa pili.
Yeah.
It's just that it's not official. So you'd rather make it official even for the woman's sake, so that mse akikufa, watoto wake na huyo bibi they can inherit mali yake. Unaona kama wadosi home wakikufa, let's say for example when Wamalwa died, so many women popped up, but because it was not official, they cannot claim anything.
If I'm getting you right, wewe unasema hii unaisupport kwa sababu ni benefit ya kwa wanawake.
Ni benefit kwa wanawake, ni benefit kwa kila mtu.
No, hata I'm with you.
Okay.
I'm with you.
Okay, thank you, Mr.
Ukiangalia hii issue vizuri, inamaanisha ni benefit kwa wanawake kwa sababu either way wanajua jamaa ako na wife na bado wanataka kusqueeze in.
Mudadi. Yeah.
So kunaenda kuwa na watoi na hao watoi wanakuwa well taken care of hata kama ni wakando.
So at this,
But death ikitokea ya mtu kama huyo, the main wife ana take control, na akirefuse kurecognize hao watoto wengine, then hao watoto wengine watakuwa wamekuwa denied rights za father yao.
Exactly.
will you be in a polygamous relationship?
I look no. And I pray. I pray haitakuwa.
Utashangaa.
All I'm saying is that no.
Hujui?
At least right now, I'm sure I'm not. I'm not in one. Eh? If you have money and you can take care of your 6 or 10 wives, now watoto wao, they get very good education na vitu kama hizo, well and good.
Well and good.
Na ina tena, it's an individual thing. Kama wewe unataka, kama wewe una allow. What I have issues with is hiyo ati for you not to, because at first walikuwa wamesema you have to tell your wife.
Yeah.
But sahii inakuwa you can just do it, wife yako asijue. That is wrong.
Why?
I feel that is not right.
Why?
Because in a marriage lazima mkuwe na agreement, the way you bring up your children, the way mtapata kama ni biashara na vitu kama hizo. So when this guy decides to just go alete mtu, unilete bibi na we have not even talked about it, I'm not gonna
No, wacha niulize.
Nikuulize.
No. My main problem ni hiyo hao watoto, because watu wengi watasuffer juu ya hiyo, because I know men wako na mipango ya kando na they are not able to support their kids.
Watasuffer aje when you say they are covered?
I'm so glad that nowadays women wamekuwa nini, wanafanya job, wana support their own kids and all that. But hiyo mzigo yote, wewe utakuwa na wanawake kama tatu na ni mabibi wanakusupport.
Yes. Yeah.
So that one I don't agree. If you have money,
So what you're saying so far, kama msee ako na pesa and can afford many, that's okay with you.
and as long as the women will agree.
What women? Okay, let me ask you, do you unaona scenario where mwanaume amekuja kwa hawa amesema mimi nimekaa hivi nikaona anataka kuleta bibi wa pili.
The wife, oh, wife, first wife ata agree. Mimi.
Unaona, is there any woman out there who will say, "Oh, it's okay"?
Who would say okay?
No, but very few women, I'm telling you, very few women wata agree. Even venye watu wana dog, mahazi wana dog ama machali wana dog, I don't think very, very many women wako okay with it. They just do it because they want to.
The thing is, in where you grew up, in the villages where we all grew up, kuna watoto where that we never knew who their fathers were.
Yes.
Okay?
Yes.
Now watoto, they don't have any hope because unless madhe yake akuja mwambie your father is minister fulani, the future is not there. Wouldn't you rather a situation where the man has been able to say, we ni bibi wa kwanza, huu ni bibi wa pili, huu ni bibi wa tatu, I will take care of you all?
No, it might cause more harm than good.
Why?
Kuleta hata hao. Because, well, my grandfather was polygamous.
Why?
Alikuwa na mabibi watatu. But he was a what?
Huyu ni mwanaume
Alikuwa a dictator.
who are against polygamy.
Very few people. Yes, very few women will agree.
I think, don't you think that's selfish?
No, it's not, because why if wanawake, wanaume wanakuwa allowed kukua polygamous, why not?
Women.
Yes.
Because that just doesn't happen.
Mike ngoja,
That is wrong.
No, what is wrong with
Yeah.
Mike amenyamaza sana hapa.
that? What is wrong with that?
Inaonekana kuna hiyo.
Kama wewe unasema ya madem, ya machali ni poa, why not women?
Eh. Sasa mimi na Bwana.Morioz tumeolewa na mke mmoja.
Tell me.
I know.
Ndio.
Ay, ay.
Happen because imekuwa iki happen.
Ah, what? Eh.
Yeah. Mtu anasema sasa huyu bibi alisema ananipenda na huyu ananipenda, so si tukae tu tujenge nyumba.
Kwani hiyo ile inaitangwa ya ghorofa.
Ay, ay. Ay, maneno ni ngumu.
The thing is, well, just look, tukue uangalie most prominent wasi prominent wakikufa, what happens immediately after?
Unfortunately, most of them hata wanakuanga hawana nyumba zote walikuwa, because I remember even Wamalwa walikuwa
That's okay, but what happens?
wanafanya harambee ndio Yvonne aachwe place ya kukaa.
Yeah.
So don't tell me if you did have a house you can take care of 10 women.
No, but that's the case of Wamalwa being broke, that, but most prominent guys, shida inakuanga wakikufa, shida inakuanga fighting for land, fighting for,
It does not make sense. That is what they do.
Yeah.
because watoto fulani wametokea all of a sudden. Now, wouldn't you rather kama sasa officially walikuwa bibi wa pili, bibi wa tatu, ndio, like my grandfather, hii ni nyumba ya huyu na hii ni nyumba ya huyu, hii shamba ya huyu na hii ni shamba ya huyu, as compared to hawana, there is no option. Now you have to fight 10 years kwa koti.
Kama umekuwa tulikuwa tumeoana for 10 years na sijaisikia na hawa hii family inakuja ukikufa ndio wanakuja saa hii, then I should not even know them.
Okay.
If you didn't bring them up hiyo, then wacha wakae huko. Yeah, wacha wakae huko. And so many
So tuwaambie. Okay.
utawaambia, I'm telling you, there's no woman, very few, sisemi wote, but very few will agree ati waletewe bibi wa pili na watatu.
And that's why the MPs in the
But this is how Nungari is looking at it. This is Nungari anaiangalia in a form of ikiwa wale mabibi ambao washaolewa ama wako na mabwana. So ukikuwa hiyo side, unafikiri utakuwa una think nini? Kubuild shield.
Yeah.
Mwingine asiingie
So ingia kwa hii, yes.
katika hii boma yako.
Akiwa on the other side.
Lakini je, ukiwa on the other side,
Yes.
utakuwa unafikiria nini?
Umetafuta mume.
Sasa kwa sababu what happens ni kama anajua huyu ako na bwana na bado yuko tayari kuwa second, inamaanisha alikuwa ana need.
Unatafuta mume.
Yeah.
Kuna need hiyo man, una man.
Hakuna mume.
Kuna wengine wanakuja tu kuharibu maboma, and I know.
No, we agree women are evil, but putting yourself on that.
No, you cannot say that.
Oh, that wasn't the point.
No, you cannot say that.
Oh, okay.
Ile
Ni vita.
kitu nasema ni ati kuna people are different. Kuna mtu atakuwa ni yeye anatafutia bwana yake bibi. There are women who do that.
Yes.
Ndio nasema bado ina come to wewe mwenyewe.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Yes. It happens.
The women who
Yes. Lakini mtu mwingine, na kama ni mimi, if I'm coming to you na nimezaa mtoto wako and I know that you're already married, then maybe mimi si mtu mpoa in the first place, juu nataka kuharibu hiyo boma.
Si kuharibu. I just want to be part of the bomb.
I thought
The thing is, I think you have not answered this question.
No. Ndio nataka kukwambia ile,
The person who uko nje, umekuwa ukitafuta bwana, you've met this guy, he's willing to make you the second wife, and you're like,
kwa nini unachukua wa wenyewe? Why don't you look for the one that is single?
but they're not there.
You cannot say ati hakuna
it's hard. It's hard to find a man.
Yeah. A good man.
We don't come around quite, just
Yeah.
why are you taking the one that is taken?
see you. Oh, see me.
No, you said no.
I am confused.
The thing is this. Not every man will want to kuwa na bibi watano or whatever. But wale wanataka, yule anataka, badala ya kuwa na mpango ya kando, he wants to make it legit.
Ndio nasema there are people who will be okay with that. Aseme, you know what, and I have had so many people, well, you know, at first watakuwa, you know, wataleta noma and then wata agree. Juu kuna mabwana wanakwambia, you know what, mi nimezaa na huyu mtu na nampenda na nataka kuwe bibi wa pili, and it's okay.
So, do you agree with the MPs kusema you don't need consent ya bibi?
No. I think si support hiyo watu waoe, well, wanasema, wanaweza sema maybe wako na pesa, but I think you should talk with your wife na muongee, let her be okay with that.
Yeah, it's gonna be a long.
I like the idea that she's up okay with, first of all, talking with the wife.
Yes, that's progress.
Yeah, so PIA deep down inside is
Yeah.
No.
agreeing with polygamy.
No.
Just let me know first.
Believe you me. No.
Yeah.
That's what you're saying.
Yes.
And I support that too. I support the way she's looking at it.
Yes, me too.
I mean, the way I'm looking at it is, if you're married to somebody, you guys have a relationship, then you should be able to have an opportunity to be able to present it to your wife for whatever reason.
Mm-hmm. Uh-huh.
So that even if your wife does not agree to it, then you will know why and if she has a point, because that will either strengthen or weaken your relationship. So, I mean, it's just a matter of communication. And yeah, I think it should be, it's very respectful for the man to do the right thing and ask for the wife, because you know, it's going to be bringing somebody else in the family. So you can also, your wife is your right hand person.
Left hand.
So you're seeking for advice from, because she's helping you raise this family. So she needs to be watching your blind spot.
Yeah.
So if you do not present to her the ideas, how is she gonna be able to tell you like, hey, have you seen that thing right there? It may poke your tire, and that will also save you. So there has to be that kind of relationship.
And I think,
So your role as the first wife should be kukagua.
yeah.
Huyu ataleta shida kwa nyumba, tafuta ingine.
Do you know, by the time hata huyu chali anakuja analeta hiyo nini topic already ashapata. Maybe hata mtoto ako karibu kuzaliwa ama
Ajaba.
Not all men, by the way.
ashazaliwa. But all I'm saying is,
I think a man who respects you enough to come and tell you this is what I'm planning to do.
no.
I
He's already done it. Ukiona akileta hiyo, and to me, I will still go back to respect.
think either way you won't trust him.
Kama huyu ni bibi yako, na mmeoana for whatever years mmekaa na yeye, I believe Ako, you should just give her hiyo respect ya kumwambia, "Please, wacha tuongee about this." And again, as a family, I think muongee mseme, are we able to do that? Are we able to tuko na watoto wawili, tukiongeza mwingine utaweza? Itabidi watoto to change shule, to change the way tunakula na mahali tunakaa. There are so many things in marriages. I think people should just talk about it. And
Maybe my advice to those people thinking about being polygamous. First of all, you gotta be able to afford it. Mimi si support wale watu ana bibi sita, ana watoto 18, and none of them eats a dinner if the mother is not provided. You gotta be able to provide for your family. That's my take.
If you rattle a snake,
You better be ready.
If you rattle a snake,
Hawa ni watu wa kuleta fujo.
you might
Na sio Mnyeri, yeye angekuwa Mnyeri.
Huyu ni Mukabete. That's why Mukabete ni wengine.
Unaweza inua, unaweza toa vitu huo haukuwa unafikiria ama huo dem hakuwa anafikiria. And I believe women get very protective of women, and I believe, yes, and I believe it is by the input that we put in that family.
Oh, jealous.
I have come in and I, you know, you every time unakuta nimepika chakula, how is clean, nimezaa watoto wako, you know that they give you pride and joy. So I deserve respect. I hope watu.
Basically, Mahaslaz position is this. Number one, it's an individual decision. I think, you know, you know what I might see it as okay, another person might see it as not okay.
Yes.
I agree with the wise words of Mwidadi. It's always good to give, you know, that talk and talk to your woman. She's the right hand. She's your left hand. She's your left hand.
Right.
Yeah, she's your left hand.
Left hand.
Right.
Yeah, left hand. It's good. It's good to have that consent.
Right.
Ni right.
It's good to have that consent. It's good to have that discussion. If the two of you agree, then there is nothing wrong. And with those words, Mahaslaz, thank you very much.
Oh, iko fit by the way.
Mazee na kamfupi. Cheki.
Then mnafaa kuswitch.
To switch.
Unaweza ama uwekele cushion chini.
Mi ana nitakaa hivi. Lakini akiweka cushion tena atakuwa juu.
Tena sana.
Sidhani atakushinda bado.
Yeah.
I remember.
Ai ai ai, yenyewe hiyo kiti iko down.
Ya nani ndio mmetosheana.
Lakini wewe.